Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa Mamlaka ya Afya Mimea na Udhibiti wa Viuatilifu Tanzania kwa kazi kubwa ambao wamekuwa wakiifanya, hususan ya kuweza kuwapitisha kwenye mafunzo mbalimbali wadau wetu katika sekta hii ya kilimo, hususan wanaouza viuatilifu. Mafunzo haya ni mwendelezo wa mafunzo mbalimbali ambao wamekuwa wakiyafanya kwa kushirikiana na mamlaka zingine kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa uuzaji wa pembejeo mbalimbali, hususan viuatilifu kama nilivyosema. Na kama nilivyosema, mafunzo haya ni jumuishi, maana mamlaka yenyewe inatoa mafunzo kwa ajili ya viuatilifu, lakini kuna mamlaka zingine kama mamlaka ya mbolea, kuna mamlaka inayosimamia mbegu, nazo zina nafasi ya kuwafundisha hawa wadau wetu ambao ni muhimu sana. Kama tunavyoelewa kwenye ajenda ya 1030, serikali imewekeza nguvu kubwa sana katika kutoa ruzuku kwa ajili ya kusaidia sekta hii ya kilimo ikuwe na ifikia 10% ifikapo mwaka 2030. Na sasa hivi tunaona kuna wimbi kubwa la watu ambao wanaingia kwenye tasnia hii ya kilimo kwa ajili ya kuuza pembejeo, lakini upande mwingine kwa ajili ya kutoa huduma za ugani. Kwa hiyo kama matakwa ya sheria inawataka yeyote ambaye anahusika kwenye value chain yoyote kwenye sekta ya kilimo, hususan kwenye viuatilifu, lazima apate mafunzo ili kusudi anapoenda kutoa elimu atoe elimu iliyo sahihi ya ugani kwa mkulima au mfugaji. Kwa sababu tunaelewa kwamba viuatilifu hivi ni sumu muda mwingine na zina athari kwenye mazingira na kwenye afya ya binadamu. Kwa hiyo mtu kama hatapata mafunzo ambayo ni sahihi, ina maana inaweza kuleta madhara makubwa sana kwenye jamii ya kwetu.
Kwa majina naitwa Kathleen Peter Gumbo, nimetokea mkoa wa Songwe. Nimepata elimu kubwa sana. Cha kwanza nimejifunza nini maana ya viuatilifu. Nilikuwa nauza lakini nilikuwa sijui kama viuatilifu ni sumu, na nilikuwa nikiita viuatilifu ni dawa, kumbe viuatilifu ni sumu. Na pia nitakapoenda huko nitawafundisha wakulima kuhusu habari ya kuita viuatilifu dawa, nitawaambia hii ni sumu, sio dawa.
Kwa kweli nimepata nilichokuwa na kitarajia, naweza nikasema kwa asilimia ni zaidi ya 90, kwa sababu hata leo nikiondoka naweza nikajua ni kiuatilifu gani niweze kutumia katika sehemu husika, iwe ni kwenye mazao ya mahindi, iwe ni kwenye mazao ya nyanya au ni mboga mboga kwa ujumla na viuatilifu vingine. Kwa hiyo nimejua namna gani ya kutumia vipimo na kiuatilifu husika kwa zao husika.
Mada zote ni nzuri na mada zote nimezielewa sana, lakini iliyonivutia zaidi ni ile mada ambayo ilikuwa inahusu matumizi sahihi ya viuatilifu, na imenivutia zaidi kwa sababu kwanza kabisa ni mada ambayo ni very sensitive, yani ina mguso wa pekee kwa namna ambavyo watu wengi hawajui wanavyo deal na viuatilifu, wanadeal na vitu ambavyo vina hatari gani kwenye maisha yao na kwa jamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikifurahia sana kutokana na kwamba nimepata taaluma nzuri ambayo itaniwezesha mimi kama muuzaji wa viuatilifu kujikinga, lakini pia kujua ni jinsi gani ninaweza kuikinga jamii ambayo ninaishi nayo dhidi ya yale madhara ya viuatilifu kama havitatumika kiusahihi.
Mada zipo nyingi, lakini mada ambayo nimeipenda zaidi kuliko zote ni nzuri, ila nimejifunza zaidi masuala ya namna ya upigaji viuatilifu, na asilimia kubwa mabomba tulikuwa tunatumia tulikuwa hatufuati taratibu, na tumejifunza pia namna ya aina za nozo zinazotumika kunyunyizia viuatilifu.
Serikali na kupitia mamlaka inaendelea kuhamasisha wadau wote waweze kupatiwa taaluma zinazohusika kuhusu masuala mbalimbali ya kilimo, hususani kwenye viuatilifu. Kwa hiyo tunawajengea uwezo hawa wadau na tunaona ni mkakati endelevu unaendelea, na hivi unavyoona tunafanya mafunzo hapa ni nchi nzima. Tumefanya mafunzo hapa, tunafanya mafunzo Kigoma, tutaenda Lindi na maeneo mengine. Kwa hiyo kutokana na hali hii ndio maana unaweza kuona mwitikio wa wadau ni mkubwa. Wadau baada ya kuelewa na kupata changamoto juu ya matumizi ya viuatilifu Wanaitikia, wanakuja kwa wingi ili tuweze kuwapatia hii taaluma ambayo itawasaidia katika shughuli zao. Wako ambao walikuwa wakitumia viuatilifu wanashindwa kupata matokeo yaliyo sahihi, kumbe tatizo lilikuwa ni namna tu ya kutumia viuatilifu. Sasa baada ya kufunuliwa uelewa huu, tunategemea uzalishaji utakuwa mkubwa sana katika maeneo yote ya nchi, na hivyo tunahimiza wale ambao wanafanya biashara ya viuatilifu bila kuwa na mafunzo wanafanya makosa makubwa kwa mujibu wa sheria, wanatakiwa waadhibiwe. Na kwa ajili ili kujiepusha na masuala hayo ya adhabu pamoja na faini ikiwa pamoja na vifungo, basi tunataka watu hawa waje kwenye mafunzo wajifunze, ili waweze kuwa na vigezo ambavyo vinastahili kwa mujibu wa sheria ya afya ya mimea namba 4 ya mwaka 2020 kipengele cha 37 1 mpaka 3.
Mimi baada ya kuhudhuria mafunzo haya nimetamani kama ningekuwa nilipata fursa hii miaka mingi iliyopita. Kwa hivyo wito wangu kwao ni kwamba wakati wowote wakipata nafasi ya kusikia habari mahali popote kwamba kuna mafunzo kama haya, sio jambo la kujiuliza mara mbili, ni jambo la kukimbilia tena kwa spidi kubwa sana, kwa sababu kwa mimi nilikuwa nafikiri baada ya sisi kumaliza mafunzo labda kuna bachi nyingine inafuata ya mafunzo maybe wiki inayofuata, lakini nilivyosikia kwamba mafunzo hayo kuja tena mkoa wa Mbeya mpaka mwakani, nikajisikia kuumia sana kwamba wapo wakulima wengi ambao hawajapata fursa ya kujua kwamba kuna mafunzo haya yamefanyika sasa hivi, na huenda wangekuwa na nafasi ya wao pia kushiriki kupitia taarifa ambazo watazipata kwa sisi ambao tayari tumeshapata mafunzo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba mkulima yoyote mahali popote ulipo, siku yoyote ukisikia taarifa kwamba TPHPA wanatoa mafunzo ya viuatilifu, usijiulize mara mbili. Yaani fanya vyovyote utakavyoweza, hakikisha unakuwa miongoni mwa watu wanaoshiriki mafunzo haya, kwa sababu hautokaa ujutie.